Mtazamaji, leo ikiwa ni Jumatatu Aprili 13, 2020, Wizara ya Afya Zanzibar kupitia kwa Waziri Hamadi Rashid Mohamed imetangaza hatua kadhaa kuhusiana na ugonjwa wa korona na mwenendo mzima visiwani Zanzibar kuhusiana na ugonjwa huo, ambapo taarifa inasema siku ya leo tumepokea majibu ya sampuli tulizopeleka jana kwa uchunguzi na sampuli tatu kati ya hizo zimeonekana kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Hii inafanya idadi ya wagonjwa wetu hadi sasa kuwa 12 baada ya ongezeko la wagonjwa watatu kutoka wale tisa waliokuwepo. Kwa taarifa hii pia napenda kuwajulisha kwamba wagonjwa wetu wawili waliokuwepo wakipatiwa matibabu katika kituo cha Kidimi wameshapona na kuruhusiwa kurudi nyumbani huku wakitakiwa kuendelea kubaki ndani bila kuchanganyika na watu wengine kwa muda wa siku 14, imeeleza taarifa hiyo kutoka Wizara ya Afya Zanzibar, ambapo pia imeeleza hali halisi inavyoendelea kwa Zanzibar, ambapo leo Aprili 13 ndio jumla ya wagonjwa 12, ambapo taarifa inafafanua zaidi kwamba wapo katika matibabu katika kituo cha matibabu cha Kidimi na kile cha skuli ya JKU Mtoni ambacho kimefunguliwa hivi karibuni kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa. Lakini tukienda mbali ulimwenguni, takwimu mpaka sasa zinaonyesha kwamba mapambano dhidi ya mlipuko huo wa maradhi ya corona COVID-19 yanaendelea, lakini zaidi ya wagonjwa milioni 1.7 wameshaugua duniani kote na zaidi ya 100,000 kati yao kufariki dunia. Wastani wa wagonjwa 80,000 hadi 100,000 na vifo zaidi ya 7,500 vimekuwa vikiripotiwa kwa siku hasa katika mabara ya Ulaya na Marekani. Zaidi ya wagonjwa 500 hadi 700 na vifo 30 hadi 40 vinaendelea kuripotiwa kila siku barani Afrika, ambapo kwa upande wa Tanzania bara leo wametangazwa wagonjwa wapya 14 na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu.